Unaposikia neno ibilisi, kinachokujia haraka haraka kichwani ni jambo lenye mtazamo hasi hivi. Tofauti na ilivyo kawaida ya binadamu kutaka sifa nzuri, kikundi kimoja huko Tanga kinachotuhumiwa kufanya uhalifu kimejitunuku jina hilo linalobeba sifa mbaya moja kwa moja, wakijiita ni watoto wa ibilisi. Baadhi ya wakazi wa Tanga wanadai kundi hilo limekwisha watia misukosuko kadha, kama anavyoarifu mwandishi wetu wa huko Mariam Shedafa.
Matukio hayo ambayo yanadaiwa kufanywa na kikundi hicho kinachojiita watoto wa Ibilisi yanafanyika nyakati za usiku kuanzia majira ya saa 2 mpaka saa 10 alfajiri.
Ilikuwa ni juzi saa 7 usiku, natoka maskani kwangu naenda Sheli kuweka mafuta. Kufika mitaa ya uwanja wa Chui wanapaita, nikakutana na vijana kama watatu wakanisimamisha. Kwa kuwa mimi ni bodaboda, nikasimama huku nikihisi kwamba ni abiria. Wakati nimesimama wakatanda kwa mbele kwenye pikipiki, wakawahi kwenye funguo. Mmoja akachomoa simu yangu ambayo nilishika kwenye mkono, akachomoa simu, ananiambia hii simu ipate, na ukiendelea kubishana sisi tutachukua pikipiki. Nikamwambia basi sawa, nimekubali aishe, naombeni munisaidie laini zangu kwa sababu laini ndo za kazi. Basi sikutaka kubishana nao kwa sababu walishanizidi, wakanipa laini zangu, wao wakaondoka.
Wananchi wanahofia usalama wao kutokana na matukio hayo, hivyo kuwalazimu baadhi yao kusitisha shughuli zao nyakati za usiku.
Wanatembea si chini ya 30, ambao kwa kama unabahatika kukutana nao uwe mmoja ama muwe watano. Na hatari zaidi, wanatembea wakiwa wana silaha za kutosha. Kwa maana hiyo vijana hawa ni hatari sana, imekuwa ni tishio katika mji.
Haya maeneo ya matukio yanajulikana, maeneo ya Banda Papa hapo usiku, maeneo ya barabara 20, barabara kubwa, maeneo ya Kange na maeneo mengine ya Magomeni huko, hawa vijana wapo.
Nimezungumza na kamanda wa polisi katika mkoa huu wa Tanga, Edward Bukombe, ambaye amesema kuwa bado jeshi hilo halijapokea ripoti yoyote kutoka kwa mwananchi ambaye amevamiwa na kikundi hicho.
Sisi huwa tunafanyia kazi taarifa ambazo zimeripotiwa, lakini pia kama kuna minong'ono kama hiyo pia huwa hatudharau, na tulishaanza kufanya operation tayari kuona kama vikundi hivyo vipo. Mpaka sasa hivi hatujakutana na vikundi kama hivyo. Sisi kama jeshi la polisi tutahakikisha kwamba tunawakamata, tutawachukulia hatua zote za kisheria, na hakuna kundi lolote la kihalifu ambalo lina nafasi katika mkoa wetu wa Tanga.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.